Tumalizie na simulizi ya Bernard Morrison.
Naam.
Wewe umeishi na Bernard Morrison.
Sana.
Toka nakuja ulimpokea, ni mtu ambaye mara nyingi mnaongea mara nyingi, hata alipokuwa Simba uko naye mara nyingi sana, ni rafiki yako.
Yes. Yes. Sana.
Ya, ingawa bahati mbaya wewe sio mtu wa mitandao sana, na mna bahati nzuri Morrison naye anakuheshimu, sio hakuwa post post sana.
Yes.
Wengi wamekuwa wakimlalamikia Morrison, tabia zake sio ni nini nini. Wewe umeishi na Bernard Morrison kiundani sana. Nakumbuka siku moja tulikuwa tukutana ukasema umetoka nyumbani kwa Morrison. Yeah. Kwanza anaweza katulia Yanga na unadhani ni chaguo sahihi ndani ya Yanga kurejea Morrison?
Nianze na swali la pili, ni chaguo sahihi ndio. Ni chaguo sahihi hususan kwa mashindano ambayo tunaenda. Ana sehemu yake ya kutoa mchango especially kwa klabu bingwa. Na Morrison bila kuacha mambo yake ya nje au whatever, ni moja kati ya wachezaji ambao very talented, ambaye unadhani ukiwa naye kwenye timu ni lazima utapata msaada wa hali ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwamba Morrison ni msaada mkubwa sana na anakuja katika kipindi sahihi. Kipindi ambacho alikuja yeye alikuwa nyota, tulikuwa tunamtegemea kwa kila kitu na kuna muda alikuwa anachoka. Kipindi hiki anakutana na watu ambao watamrahisishia kazi na yeye kazi yake itakuwa ni kupeleka mipira katikati kwa ajili ya watu kufunga. Hatutahitaji afunge sana yeye, atoke jasho sana yeye. Timu iko vizuri. Hapo bado Kambole hajaingia. Kwa hiyo kwa yeye kuja sasa hivi ninadhani kwamba anaongeza kitu cha msingi zaidi na timu yetu itakuwa nzuri zaidi, hususan eneo la pembeni ambalo kuna kipindi tulikuwa hatuko sawa sana. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba atatulia, anakutana na watu ambao wametulia, kikosi kimetulia, pressure sio kubwa sana kama alivyoikuta awali. Kwa hiyo nakumbuka mechi yake ya kwanza ilikuwa na Singida United, tulivyokuwa Singida uwanja wa Namfua. Lakini anakuja sasa hivi, alivyokuja ile siku ya kwanza, amekuja jana, kesho yake kacheza. Yaani ilikuwa tunaonyesha ni kiasi gani tulikuwa tuna njaa. Sasa hivi anakuja, tutamtaka aingie katika familia taratibu, akutane na watu taratibu, wazungumze, alafu baadaye aanze kucheza. Hatuna pressure hiyo kwamba kesho cheza. Kwa hiyo anaingia katika timu ambayo itamfanya ajihisi ni sehemu ya familia na tutamruhusu aonyeshe uwezo wake.
Kwa amerudi nyumbani.
Amerudi nyumbani.